Tokea ofisi yetu ilipovamiwa tarehe 24 mwezi uliopita na Profesa Lipumba na magenge ya wahuni ambao walikuwa wamekodi, hatukuweza kurejea katika ofisi kwa sababu ya hali ya usalama, na uchunguzi wetu umeendelea kubaini kwamba sio mahali salama kwa sasa katika ofisi zile. Na hivi majuzi nadhani mlisikia wakati ambapo wanachama wa Dar es Salaam pamoja na wabunge walikuwa wanataka kufanya mapokezi ya katibu mkuu na wajumbe wa baraza katika ofisi za chama Buguruni, lakini baadaye baada ya kutathmini hali ya usalama tukajiridhisha kwamba sio nzuri, lakini kwa sababu pia hatutaki kuifanya Buguruni iwe uwanja wa vita, kwa sababu tunajua mwisho wa jambo hili ni upi. Busara zikaona wanachama wasiende pale alafu magenge yakawa yamekodiwa yakawafanyia vurugu, kwa sababu tuna uzoefu Blue Pearl, pana magenge yaliingia pale ya wahuni yakafanya vurugu. Lakini pia tuna uzoefu kwamba tarehe 24 pia pale Buguruni magenge ya wahuni yakiungana na Profesa Lipumba walifanya ule uvamuzi na kubomoa na kupiga watu na kujeruhi watu kadhaa na actually hata kuharibu mali za chama. Kwa hiyo ndio maana tukakubaliana na wenzetu wanachama na wabunge kwamba mapokezi yale yasifanyike, na tukamshauri katibu mkuu kwamba asifike ofisini katika mazingira hayo, kwa sababu ndio busara inatuma kufanya hivyo. Lakini tunao wanachama wengi kwa maelfu ambao wangeweza kuvamia ofisi yao na kutaka irudi hata leo. As we are talking, ama hata wakati tunavyoongea, tukisema tutoe oda wanachama wa CUF wakusanyike katika ofisi yao kutoka Dar es Salaam, watafika kwa maelfu. Na sisi upande wa chama tunataka kwamba twende na jambo hili na tulimalize katika utaratibu ambao tunadhani ni sahihi bila kuumiza mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio position ya kwanza ambayo tumechukua. Wabunge wetu waliongea na vyombo vya habari Dodoma, sijui ilikuwa tarehe ngapi ile? Ilikuwa tarehe 15. Waliongea na vyombo vya habari kuwajulisha Watanzania juu ya kile ambacho kilitizamwa kama hujuma ambazo zinapangwa na vyombo vya dola na chama kinachoongoza dola na serikali kwa ujumla. Baada ya kupata taarifa kwamba msajili wa vyama vya siasa amepata shinikizo kubwa kutoka kwa serikali na vyombo vya dola kwamba akoleze moto kwenye kile kilichoitwa malalamiko ya Profesa Lipumba na wenzake. Na wabunge walitahadharisha kwamba wanazo taarifa sahihi kabisa kutoka kwenye vyanzo sahihi kwamba msajili wa vyama kati ya maelekezo aliyokuwa amepewa na dola ni kutangaza kwamba anamtambua Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. Lakini leo tuna taarifa zingine mpya za kikao kilichofanyika kati ya msajili wa vyama vya siasa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katika kuendeleza mikakati ya kuivuruga CUF kutokea kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yenyewe. Kwanza tuna taarifa, alikwenda mtu aliyesimamishwa wanachama Magdalena Sakaya akienda kutafuta namna gani watapata ruzuku. Anaenda kuulizia kwa msajili ruzuku, na kwamba wana wasiwasi ruzuku ikiingia pana watu wataichukua. Na maelekezo ambayo msajili aliyotoa ambayo tumeyapata, aliyotoa kwa Sakaya na baadaye akafanya kikao na Profesa Lipumba, bwana yule atengeneze utaratibu Wa kufanya kile kinachoitwa kuvunja kile kinachoitwa kuvunja kurugenzi za CUF, na akishafanya huo utaratibu atafute wale wanaoitwa wakurugenzi wapya. Akikamilisha utaratibu huo wa wakurugenzi wapya ama feki, aitishe baraza kuu feki. Na hiki ndicho kiini cha mazungumzo yetu.